Kwenye uzinduzi wa jezi. Jezi ya mpira inapaswa jezi ya mpira iwe ni jezi ya mpira. Haipaswi jezi ya mpira ifanane kama na kitenge cha kutoka ughaibuni. Hatujaweka nazi wala korosho wala pikipiki, hakuna hata pikipiki moja. GSM kwa ukubwa wake na Young Africans kwa ukubwa wake, jezi yetu ingekuwa hata rangi haionekani, tungetaka kuweka mabaka mabaka mule, lakini tunajua hii ni jezi ya mpira na ni jezi watakayovaa wananchi. Sasa mgeni rasmi, my brother, director wetu wa michezo nchini, kakaangu Yusuf Singo, ndugu yangu Senzo, tumetoka mbali, kakaangu Haji na ndugu yangu Hersi, naomba wapite nyuma tayari kuzindua jezi. Na leo hii Watanzania wanashuhudia jezi bora zaidi kuwahi kuvaliwa katika historia ya vilabu vya soka nchini, kwa design yake, quality yake na kila kitu ambacho kipo ndani ya jezi hiyo. Karibuni sana Brother Sheria, naomba waongoze na tufocus kuangalia hapo, tukishuhudia jezi kubwa kutoka kwa club kubwa zaidi ya Afrika Mashariki na Kati. Hii ndio jezi ya football. Jamani, makofi, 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 makofi tafadhali. Naomba tupige makofi kwa wingi. Mabingwa wa kihistoria wanazindua jambo lao. Makofi, makofi, makofi kwa wingi tafadhali. Kuna maswali? Nauliza, kuna maswali? Kuna maswali? Sasa tushazindua rasmi jezi. Hapo kuna jezi ya nyumbani, kuna jezi ya ugenini, kuna third kit kama kanuni zinavyotaka, lakini kuna jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Asanteni sana, naomba tupige makofi kwa wingi kwa uzinduzi huu. Asanteni sana. Asante sana Young Africans. Asante sana GSM kwa kutuletea jezi bora. Naomba tuishuhudie hii jezi. Asanteni sana. Na sasa naweza kuendelea sheria.
Ndio.
Na kuomba ndugu yangu njoo utuelezee hizi jezi zipoje zipoje na ufundi uliouweka. Nikimwelezea Sheria Ngowi, yeye kama alivyosema ni designer mkubwa, amewadesignia watu wengi, viongozi wengi tunavaa suti kutoka Sheria Ngowi, nikiwemo mimi Albugatti navalishwa na Sheria Ngowi.